Sonko vibaya kufavor interest zao za kibinafsi. Leo nataka niwaambie Wakenya, wale malawyer wote kwa kesi ya Gachagua wanapenda mfano ati the Sonko impeachment alikataliwa, the Sonko impeachment alikataliwa. Ni waongo, wana mislead nchi, wana mislead wa Kenya.
Maanake bado mnaendelea.
Nakuja hapo kidogo, dakika moja ndio ni explain tuende na Wakenya pamoja na wewe. Wana mislead wa Kenya, na hii kumislead wa Kenya ililetwa na jaji mkuu wa Kenya Bi Martha Koome ambaye namheshimu sana. Bi Martha Koome alifanya makosa makubwa sana kwa sababu tarehe 20 mwezi wa 5 2022 Bi Martha Koome alienda Spice FM akaambia dunia na Wakenya, gavana yoyote ameimpeachiwa, sisi kama koti ya Supreme Court hatutamkubali kwa ballot. Contrary, kinyume na katiba ya Kenya, Article 103 sub article 3 as read together with Article 180 sub article 2. Aliongea kinyume kwa sababu katiba haisemi vile yeye alisema. Alikuwa anadanganya Wakenya.
Ilivyo kwa sasa unaweza kusimama?
Nakuja hapo. Nilitolewa kwa njia mbaya, nataka Wakenya wajue. Umeuliza swali nzuri kama naweza kusimama. Na lazima Wakenya wanielewe, mpaka mawakili pia wanielewe, sababu wasitumie mfano wangu. Naenda mbio mbio ndio tuache topic ya impeachment tuingie siasa. Nimekuelewa. Bi Martha Koome akaongea hivyo. Yeye mwenyewe akaweka jopo lingine ya majaji watatu Mombasa kuangalia. There's a difference. I want lawyers na my critics wajue there's a difference between removal from office ama impeachment na eligibility, kama unaweza vai ama huwezi vai. Two different things. Nilipobaniwa na IEBC, jopo la majaji lingine watatu sasa, Bi Olga Sewe, Bi Ongijo na Justice Githinji, majaji watatu, tarehe 13 Julai wakasema Sonko apewe cheti cha kusimama kama gavana wa Mombasa. Nikakuwa cleared. Asubuhi yake nikapewa cheti cha IEBC. Ukiangalia runinga yako kwa YouTube, runinga zote, Sonko cleared for Mombasa governorship. Niliingia na nikapewa cheti. Kitu imeleta confusion na watu hawataki kufuatilia ni kuwa Supreme Court ilinidhulumu. Baada tu kuingia hivi, siku moja kabla ya judgment, sababu Martha Koome ni mkubwa ya majaji wote na judiciary, rais wa mahakama kuu, alijua naenda kuingizwa. Appeal yangu after kupoteza Court of Appeal, kudhulumiwa, ilikuwa Supreme Court. Hata Mei akiongea kesi iko mbele yake, kuvunja sheria ya majaji, kuongea kesi iko mbele yake kwa runinga, alijua kuna judgment yangu, kesi yangu mbele yake. Hakufaa kwenda kunichinja, kuninyonga na kesi ambayo hajaisikiza.
Unaamini hili lilifanywa kisiasa?
Nakuja hapo. Akaitisha koti yake, Muteni Sonko akuje tusikize hii kesi, na bila kunipatia directions. Tukaprotest, kumwandikia barua, hapana, mko na makosa nyinyi Supreme Court. Nimeweka appeal ndio, lakini hamjanipatia directions kulingana na Supreme Court rules ya mimi kuleta ushahidi wangu, ni file, ni serve respondent. Sheria inasema siku 14 upewe ufile, userve. Sheria bado inasema respondent, Senate, County Assembly, hao wacha niende mbio mbio, wakireceive ushahidi wangu response, wao wanafanya sasa response yao kujibu ushahidi wangu siku kama 7 ama 14 tena.
Na haukupata huu muda,
Mimi tena napewa kitu inaitwa rejoinder, nafanya hiyo yote haikufanyika. Na tulipoambia mmekosa kufanya hivyo, wakaangalia rekodi zao wakapata wamenikosea, wakaandika barua. Nitakuachia hizo zote, wacha niende mbio nisende kwa mafaili. Wakaandika barua wakasema, oh, Sonko na lawyer wenu poleni, tumewakosea, hatukujua
lakini tayari uamuzi ushaenda.
kuwa hatukuwapea directions, tusameeni. Kawaida ya sheria ukisema umekosea, Article 25 na Article 50, right to fair hearing, wangeahirisha ile kesi nipewe siku nyingine ya kuleta ushahidi wangu. Wao wakasema lakini lazima tuendelee. Na kuendelea wao wanasema hiyo tarehe 13 tuko na maloya kotini kwa kesi ile yeye aliweka, hiyo tarehe 13 ndio tulete ushahidi wetu, tutoke Mombasa tukuje Supreme Court tuwapee file zetu, na ni very voluminous, zaidi ya words milioni 1. Maloya zaidi ya 14. Hiyo ikashindikana. Tukafosiwa tarehe 14 kuendelea na hearing, tukamwambia Martha Koome, basi wewe Mambo yangu ulishayaongea Supreme Court, kwa radio station, jitoe kwa TV, jitoe kwa hii kesi.
Niachie wengine.
Akakataa, siwezi jitoa, leta ushahidi. Akijua hakunipatia nafasi ya kuleta ushahidi, akakataa kujitoa, akaendelea kusikiza kesi na kifua. Wakasikiza kesi tarehe 14, tarehe 15 asubuhi saa 3, maisha yangu ya siasa iliishia hapo, bila kuweka ushahidi, bila kufanya nini, ikaishia hapo.
Ehe.
So kimimi hiyo ikakuwa ni dhuluma, ikatolewa. Kuna wale walisherehekea, kuna wale walihuzunika. Ndio sasa wakati nilitolewa sikuwa na kitu inaitwa review, sababu kipengele 193 sub article 3 inasema wewe kama umeimpeachiwa, kama ni gavana ama public officer whatever, ukishaimpeachiwa sheria inakuruhusu kusimama kama umeweka appeal.
Review.
Unaelewa? Appeal against impeachment. Na sheria ishii hapo, inasema appeal or review. Review ni ile umelose appeal, judgment imefanyika, lakini umekaakaa baada ya muda ukapata loopholes kuwa hiyo judgment imefanywa haikuobtainiwa vizuri.
Katika uamuzi wenyewe.
Sasa kama kesi yangu, so ukija na hiyo loophole against your judgment we file, hiyo inaitwa review. Na ukiweka tu hiyo review uko supposed kuwa kwa ballot. Na hiyo ni katiba ya Kenya. So bahati mbaya immediately Koome walinimalizia Supreme Court. IEBC walikuwa na deadline ya kuprint ballot. Sikuwa na active review,
Kwa hivyo ungeendelea na ilivyo kwa sasa, na hapa ndio tunaingia katika
singeendelea.